Na Bwana Fumau, umeuona ukuta wa Taifa Stars leo ukitetereka kwa mara ya kwanza?
Naam. Ni sehemu tu ya mchezo, tumekutana na watu walio bora, wametufunga. Morocco ni timu nzuri, imefika nusu fainali ya kombe la dunia na wameona ubora wao na hapa mimi naona hawajacheza jinsi wanavyochezaga kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo sure nakwambia wamecheza kama hawataki.
Sema kweli.
Kama hapa wamecheza kama hawataki na wameshinda goli 2. Kwa hiyo naamini sisi tutajipanga vizuri. Tumepoteza mchezo mmoja, tumewin mchezo mmoja dhidi ya Niger. Kwa hiyo tutajipanga vizuri kwenye michezo ifuatayo. Mechi zinaendelea, hakuna kukata tamaa. Hili jambo la kitaifa, ndio maana tumekuja kusupport. Mama amejitolea, umeona uongozi unapambana. Kwa hiyo ilikuwa jukumu tu la wachezaji wao kuja kuonesha dakika 90 nini walichoagizwa, lakini haikuwa hivyo. Sisi tunachukulia sehemu ya mchezo. Kwa hiyo tutajipanga vizuri kwenye mchezo ufuatao.
Tumeona baadhi ya wachezaji wa Young African, Mudathiri, tumemwona Mwamnyeto, tumemwona Ibra Bacca ambao wanatakiwa wajiunge na wenzao ambao wameshaenda kule Algeria kwa ajili ya kucheza dhidi ya Belouizdad. Kwenu wananchi haiwapi shaka yoyote, kwa sababu baadhi ya wachezaji wenu muhimu sana still wako hapa Tanzania na wanatakiwa kujiunga na wenzao ili tarehe 24 wapate kucheza.
Usiku wanaondoka na ndege ya leo wachezaji wakina Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya na wengine wote ambao wapo timu ya taifa. Kwa hiyo watasafiri usiku wa leo na wakishafika huko mazoezi yataendelea. Baka si mchezaji wa mechi moja kwamba akishacheza mechi ijayo acheze amechoka, hapana. Sisi tuna ukuta uliokuwa imara, tuna kikosi kilichokuwa kizuri. Watasafiri, watapumzika na insha Allah Mwalimu Gamondi atawatumia katika mchezo unaokuja dhidi ya CR Belouizdad nchini Algeria, nchi ambayo tuna historia kubwa kama Young Africans. Tumecheza fainali na tukaibuka na ushindi wa goli 1. Kwa hiyo ni nchi ambayo tumeizoea.
Kwa mtashinda.
Tashinda vizuri.
Belouizdad bwana unawajua, lakini
Belouizdad nawajua, lakini kwa quality na ubora ambao waliokuwa Yanga kila sehemu mimi naamini tunaenda kuibuka na ushindi nchini Algeria.
mnaenda kuibuka na ushindi. Ngapi ngapi?
Goli nyingi kuanzia goli 2. Yaani uwe na Pacome Zouzoua, uwe na Max Nzengeli, uwe na Stephane Aziz Ki, ni wewe tu ambapo hujitakii kushangilia Yanga. Na mwaka huu kama hutojipendekeza kushangilia Yanga, basi utajikuta ni mtu wa mateso mpaka kufa kwako maisha.
Sema kweli.
Sure nakwambia.
Mpaka kufa kwako.
Kufa kwako.
Mtani anaenda kucheza na ASEC Mimosas kesho kutwa. Bado hana kocha. Jambo hili limeonekana kufurahi sana kwa upande wenu.
Mimi nimefurahi kwa sababu napenda wanavyovurugana na tunaombea dua mbaya. Adui yako muombee njaa. Walituombea njaa dhidi ya EF tukafungwa, tukasema sawa. Sisi njaa tunakuombea mwenyewe na tunakutafuna, na tumeonesha ubora huo, tumemtafuna goli 5. Uwanja huu tuliofungwa goli 2 dhidi ya Morocco. Tukamtafuna goli 5 ambazo amechanganyikiwa, kamfukuza kocha ambaye ameshinda, amefungwa game moja. Wanaenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas, hawana kocha. Nawaambia kama wataendelea na stress zao hivi hawatotoboa katika mechi zao. Naamini kwenye hicho kikubwa.